Maduka yote ya kuuza nyama eneo la Barwesa yatasalia kufungwa kwa wiki moja baada ya watu wanne kupigwa risasi na kujeruhiwa na maafisa wa polisi. Wanne hao wanadaiwa kufanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa wa wizi wa mifugo ambao wamekuwa wakiiba mifugo wao usiku, kuwachinja na kuwauza kwenye vichinjio maeneo hayo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika maeneo ya Barwesa, kaunti ya Baringo. Wakazi waliojawa na hamaki wakielekeza kilio chao barabarani. Wanne wao walipigwa risasi na maafisa wa polisi hapo jana. Kwa muda sasa kumekuwa na mzozano kati ya maafisa wa polisi na wakazi wanaosema licha ya ongezeko la visa vya wizi wa mifugo, maafisa wa polisi wamesalia kimya.
Watu wanashika mbuzi wanapeleka soko, wakishikwa polisi wanawajilia, wakiwachilia wanakuja. Sasa mtu unashika leo, kesho atakuwa amewajiliwa, na hakuna siku yenye polisi wanaenda shika mwizi.
Wazee wa nyumba kumi walikuwa. Sisi hakuna siku, hakuna mwizi ambaye choma kwa Barwesa. Tunashikaka mwizi, tunauliza maneno. Ikiisha tunapeleka evidence station. Kupika station after his maliza 2 hours, mwizi mwenyewe anakuambia umefanya kazi gani? Si ndio mimi. Na anakuibia.
Tukio la usiku wa kuamkia leo ambapo polisi walijaribu kuwatawanya wakazi waliokuwa wamewafumania washukiwa wa wizi huo likasababisha kupigwa risasi na kujeruhiwa kwa watu wanne waliopelekwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Majeruhi sasa wakitaka haki ichukue mkondo wake.
Hapo mnaona nimefungwa hapa na kumefunjika sana. Mifupa nilikuwa naiona mifupa yenyewe. Sasa saa hii ninashangaa sana maisha yangu itaendelea namna gani juu mimi ni mtu nategemewa, niko na familia.
They're out of danger, wako in hospital as we are talking. So already tumeanza kuchukua hatua kwa wale askari ambaye walihusika kwa hiyo walikuwa kwa ile kazi ya jana usiku. Tuweze kujua nani haswa mwenye alipiga hiyo risasi.
Askari wote tu watolewe, wafanye reshuffle, watulete wengine.
Kwa sasa maafisa wa polisi wameagiza kufungwa mara moja kwa maduka ya kuuza nyama huku uchunguzi ukiendelea.